This was the reception in Kisumu as the Prime Minister's convoy passed along the Oginga Odinga Street, followed by the President's convoy. At the Moi Stadium, the crowd waited eagerly to hear from the principals. The President arrived ahead of the Prime Minister. This was the drama at the Moi Stadium in Kisumu as the crowds demanded that they see Raila before anyone speaks.
Kidogo, Prime Minister anakuja. The Prime Minister is on the way. He's coming. Mutulie kidogo, Prime Minister anakuja.
The ministers present had to take a break by dancing to music as they waited for the Prime Minister's arrival. And this was the mood as the Prime Minister arrived.
Na manahodha wote wawili si wanarudi kwa kiwanja? Kibaki yuko hapa, Prime Minister yuko hapa.
Na sasa tungetaka kusema katiba mayenga yenga, katiba mayenga yenga, katiba biro.
The coming of the leaders together in this last lap of the Yes campaigns was a significant show of unity. They said they were determined to bring reforms in the country as stipulated in the national accord that led to the formation of the coalition government.
Wale ambao wanasema ya kwamba hatutapata katiba kwa sababu ya mambo ya abortion na kwa sababu ya mambo ya kadhi, wajue ya kwamba Wakenya walikuwa wanatafuta katiba ya kulinda mwananchi wakati yako duniani hii.
Katiba hii inatema sasa mwisho wa wizi wa mali ya umma ni sasa.
The president called for tolerance.
Huko wao wanajua hapana wakati wao wa mpira, wakati wao ulipita zamani. Kwa hivyo basi lazima umuonee huruma, umwambie, useme pole.
Then the Prime Minister sought to demonstrate he was still energetic through his football analogy.
Uhuru na mpira, Uhuru na mpira, anakaribia na Ruto, lakini ameshenga Ruto.
Sasa tumeingia finals. Si tumefika finals?
Amepatia Raila, Raila na mpira, anapatia Kibaki, Kibaki.
Siku hizi yahesabiwa rahisi sana. Tumeshajua mambo hayo na tutajua mapema kabisa kwamba tumeshinda.
Tomorrow they will be at Uhuru Park in Nairobi.